Familia ya mwanaharakati Mwabili Mwagodi aliyepatikana baada ya kupotea kwa siku 4 inalaumu serikali kwa madai ya kuhusika na masaibu yake. Mwagodi aliyeripotiwa kukamatwa jijini Dar-es-Salaam nchini Tanzania alipatikana kichakani katika eneo la Kinondo, kaunti ya Kwale, akiwa katika hali mbaya ya kiafya.
Jumapili asubuhi, familia na wanaharakati nchini walishusha pumzi baada ya mwanaharakati aliyetekwa nyara Tanzania kupatikana katika kichaka kimoja eneo la Kinondo, kaunti ya Kwale.
Started having now.
Mwagodi akionekana kuathirika pakubwa kisaikolojia. Saa chache baada ya kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha Diani, mwanaharakati huyo alikimbizwa hospitali ya Pandya, Mombasa kwa matibabu.
Huyu wa juzi.
Ni hapa ndipo familia yake ilifichua madai kuwa serikali ya Kenya imekuwa ikimwandama kumnyamazisha.
And every time I was thinking at night, I didn't sleep, I didn't eat, I was just staying there, I would cry. And I didn't know whether I'll get my son. I got my son out. Please stop these abductions.
Kwa familia ya mwanaharakati huyo, masaibu ya mpendwa wao yalianza mnamo Oktoba mwaka 2024 ambapo maafisa wa DCI wanadaiwa kuzuru nyumbani kwao kumuhusisha na kupanga maandamano ya vijana wa Gen Z.
We're just asking for the security apparatus, the governance systems of this country to use the right systems of justice. That is our stand.
He's currently undergoing medical treatment. That's why he's not here with us, both mental and physical. He has physical injuries, which we have seen ourselves, and he himself has said that he is not in the best mental health status.
Haya yamejiri huku taarifa ya mashirika ya haki yakijumuisha tume ya kutetea haki ya KHRC na shirika la Transparency ikitaka uchunguzi kufanywa, wakilalamikia kuzidi kwa visa vya Kenya na Tanzania kushirikiana kuwahangaisha wakosoaji wao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Huzuni na simanzi imetanda katika kijiji